Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako, unazidi kupekua hapo harakati zetu, au sio? Aliyoko mbele yako ni kinyozi huyo wa mwanamuziki Harmonize. Tumekuja hapa kuzungumza na kinyozi wa Harmonize kuhusu hiyo ngoma mpya ya mwanamuziki Harmonize ambayo inaitwa Sijalewa. Nadhani mtazamaji umeshaiona huko ngoma the way inavyokimbiza kweli kweli, na kinyozi wa Harmonize hapa anakwenda kuichambua hiyo ngoma ya Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo twenzetu hapo tupate madini na kinyozi wa mwanamuziki Harmonize, na hii ni PTV Tanzania, au sio? Sijalewa
Sijalewa ni ya kwanza hata ukiangalia, unaona. Kwa ngoma ni kubwa. Yeah.
imeshika namba ngapi kwenye
Namba moja hapa kwenye hii Boomplay. Hii hapa Sijalewa.
Ipo namba moja. Hebu waonyeshe vizuri watazamaji
Hii hapa iko namba moja.
kwenye Boomplay hapo.
Boomplay hapo. Tujajua hatujaenda YouTube. Hapo ni Boomplay tu.
Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize tayari kabisa inazidi kuenda viral kweli kweli. Ngoma iko namba moja kwenye nini huko?
Boomplay.
Kwenye Boomplay. Kwa hiyo hii ngoma iko ni fire kinoma no.
Ni kubwa. Wewe mpaka sasa hivi na muda gani imetoka hii ngoma?
Ulitegemea kuona ngoma inaenda viral kiasi hiki?
Yes, kwa sababu wasi ngoma ukisikia unasikia hata kama unapewa nyumbani kwake nyimbo unaona nyimbo ni kubwa. Nzuri.
Wengine wanazidi kuiponda hii ngoma ya Harmonize kwamba ni ngoma ambayo kama haina power tofauti na ngoma zake nyingi ambazo ameshawahi kuziachia mwanamuziki Harmonize. Wewe kama kinyozi wa Harmonize, wale mashabiki ambao wanaiponda hii Sijalewa ya Harmonize, una lipi la kuzungumza juu yao?
Mimi na cha kusema kitu kimoja, kila mtu ana haki ya kuzungumza, kila mtu ana haki ya kutazama, na kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, na huwezi kumzuia mtu anachokifikiria kufanya nini, kuongea kwenye moyo wake, kwenye akili yake. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mimi ninachokiamini, mimi nimeiona nyimbo nzuri, inafanya vizuri, na itafanya vizuri, na itafika mbali basi.
Niliona jana Harmonize aliweka clip ikimuonesha Afande Sele akasema kwamba Harmonize ana kipaji cha kuzaliwa. Afande Sele alizungumza hivyo.
Yes, ukiona mtu mpaka Afande Sele unajua ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ni ngoma kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza akasema hivyo, ni ameona mbali. Ona wazee wa kale nao wanaona mbali. Kwa hiyo sio kitu kidogo hicho.
Harmonize yupo na lebo yake ya Konde Gang. Kuna wengine ambao walizungumza maneno mengi kweli kweli kwamba Harmonize hana uwezo wa kuendesha lebo, lakini mpaka leo tunapozungumza anazidi kwenda viral kweli kweli. Unadhani wale watu ambao walisema Harmonize ataporomoka, lebo yake haitafika mbali, mpaka sasa hivi lebo imesimama, labda Harmonize unamuona wapi miaka kadhaa ijayo?
Actually anafanya vizuri. Kwa hiyo yaani cha kusema kwamba namuona wapi ni kitu ambacho ni kikubwa. Yaani mpaka sasa mtu ni ashafika mbali, ni mkubwa. So yani sijui nisemaje. Kwa hiyo sina cha kusema namuona ashakuwa mkubwa. Kwa hiyo sijui cha msingi apambane afike mbali zaidi.
Ashakuwa big artist.
Yes.
Umegundua utofauti gani kati ya Sijalewa na Single Again? Umegundua tofauti gani hapo?
Single Again ni ngoma kali, Sijalewa pia ni ngoma kali. Single Again imeenda viral kwa sababu hii pia tunaitegemea itaenda viral, unaelewa? Utofauti siwezi kuipa utofauti sasa hivi kwa sababu hii ishafika mbali, unaelewa? Tutegemea ikishakaa hata baada ya miezi 6 tutajua utofauti ndio tutaona hapo.
Kwa hiyo tutaona utofauti baada ya miezi 6.
Yes, kwa mtazamo wangu mimi lakini.
Bwana, huyo ni kinyozi wa mwanamuziki Harmonize anazidi kuzungumza kuhusu hiyo ngoma mpya ya Harmonize ambayo inaitwa Sijalewa. Ni ngoma ambayo imeachiwa jana usiku. Ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kweli kweli kwenye all digital platform, na huyu ni kinyozi wa Harmonize anazidi kutusanua the way Harmonize anavyokimbiza kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Harmonize alizungumza juzi, ama nilifanya mahojiano na Harmonize akasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, kama kuna mwingine ajitokeze basi azungumze ili wafanye comparison hapa, au sio? Sasa kinyozi wa Harmonize anasema kwamba Harmonize alipofika ni big artist, au sio? Kwa hiyo huyu ni Burna Boy wa Bongo Harmonize, au sio?
Ndio manake.
Kwa hiyo Harmonize ni Burna Boy wa Bongo.
Kwa mtazamo wangu mimi lakini sijamsemea mtu lakini. Yes.
Ni kweli kwamba baada ya kuwa kinyozi wa Harmonize umeanza kuvimba kuwatunia vinyozi wenzako?
Bana, mimi sinaga maisha hayo brother. Kwa mimi naishi kawaida sana niko yani nishafanya kazi na wasanii wengine pia wakubwa zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo ni ndio maisha yangu tu kuishi kawaida hivyo.
Sema Harmonize amekuja kwa kasi kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava. Wapo watu ambao hawaamini hapa Harmonize alipofika. Labda hii kasi ya Harmonize imekujaje na sasa hivi anatisha kweli kweli kwenye muziki wake?
Mimi naamini kitu kimoja, sio tu kwenye muziki. Mtu ambaye umetoka kwenye familia fulani, halafu una vita fulani, watu bo, unajua kwenye kujitegemea kuna changamoto nyingi. Alichokifanya yeye, anapambana kujisimamia kwanza, yeye afanyaje asimame. Kwa hicho ndio kimemfanya a grow, yani akue zaidi. Kwa watu kama mimi ni mimi, hicho ndio kimemfanya mpaka afike pale.
Ile ya kusimama yeye kama yeye ndo imempa ujasiri.
Yes, sema wewe bwana, mimi naingia vitani sasa. Hii ni vita, ni vita. Kwa kule wasema vita ni vita mura. Kwa hiyo yani hicho ndio kilichomfanya pia afike pale. Unaelewa kwamba nitakuwa niwe na juhudi. Usipokuwa na juhudi hakuna kinachofanyaje kinachofanyika.
Kwa hiyo jamaa alivyotoka upande wa pili ndo kaongeza juhudi.
Actually kwa sababu juhudi imekuwa ni kubwa kuliko pengine alijua kwa kule, kwa sababu kule alikuwa na management, unaweza kusiona juhudi yake. Juhudi yake alikuwa anaiona ndani ya management kwamba wala huyu jamaa anasimamiwa. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa sio rahisi kuona uwezo wake kwa sababu yuko chini ya lebo. Umeona, kwa hiyo kila kinachofanyika inaonekana lebo imefanya. Kwa hiyo hapo baada ya kutoka ndio ukajua kumbe jamaa anaweza kufanya hiki. Huo ndio uwezo wake ukaonekana bila kutoka kwenye nini, kwenye lebo. Kwa hiyo lazima naye kuna kipindi labda aliyumba na nini mpaka sasa kasimama. Kwa hiyo lazima kwanza tadhabu ichome moto, ipige moto inasimama. Kwa hiyo ndio hicho kitu. Kwa hiyo unapotoka sehemu kujisimamia wewe, hata sisi tumetoka sehemu kujisimamia, lazima kuyumba kupo, hiyo ni kawaida, wala hakuna mtu ambaye anaikataa hiyo.
Ticha Konde. Wewe kama kinyozi wa Harmonize unajivunia nini kwake?
Mimi nachojivunia kitu kingine pia kuna yani naweza kujivunia kwamba ni mtu ambaye ana support vijana wenzake pia kama sisi hivi. So hicho mimi najivunia.
Unajivunia sana kwa mshikaji.
Yes.
Okay. Wengi wanamuona Harmonize kama ni mwanamuziki ambaye anapenda misifa hivi, kwamba Harmonize ni mtu wa kuvimba, yani yeye anajiona yeye ndio yeye kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe kama kinyozi unaizungumziaje hii?
Mimi naona kila mtu anajua kila mtu ana style life ya maisha yake, yani kwamba wewe ukiishi, hata wewe unaweza ukaishi hivi, mtu yeye akakuona unaishi hivi. Yani unajua kila mtu huwezi kumkataza mtu anachokifikiria kwenye akili yake mwenyewe. Kwamba mimi hakuona wewe unalinga au ulingi, lakini wanasema wafanye watu wawe kioo. Unaweza ukajiona uko kawaida, lakini watu wajua huyu mama anavimba kulingana pengine na ubizi wa kazi na majukumu mengine. Au unaweza mimi mwenyewe kuna simu muda zinakujaga nyingi kwenye message za kwa nyingi. Unakuta mtu huwezi kusoma tu message, ah jamaa analinga siku, kumbe majukumu yameongezeka. Unaona, kwa hiyo unakuta pengine bado ana majukumu na mashow na manini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mtu analinga, sijajua kwa upande wake, lakini mimi naamini kila mtu anachokiona yeye ni kwa mtazamo wako yeye mtu.
Kwa muda ambao umefanya naye kazi Harmonize, umefanya naye kazi kwa muda mrefu kidogo mpaka sasa hivi unaendelea kumnyoa. Harmonize hajawahi kuhama kwenda saluni nyingine. Harmonize hana zile tabia tabia kwamba yani kwamba yeye ndio yeye, yani anaonyesha utembo wake kila mahali.
Hamna, yani yeye naye pia ni binadamu. Kwa actually kutofautiana kupo kwenye maisha.
Ulishawahi kugombana naye?
Kutofautiana kupo, kutofautiana yeye. Yes, kutofautiana kupo kwa sababu ukiangalia yeye ni binadamu naye, nobody's perfect. Kwa hiyo kutofautiana kupo. Na hata kwenye glass vyombo vinagongana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanadamu. Hakuna binadamu ambaye utakaa na mtu milele tu mfanyaje, mtu apatana tu kila siku.
Kwa hiyo muda mwingine mnakwaruzana, yani unamnyoa lakini pia mnakwaruzana mle mule.
Inatokea sasa, si unajua. Mmecheleweshana nini inatokea. Kwa hiyo ni kawaida hiyo vitu hivyo.
Labda Harmonize akipata hasira huwa ni anakuwa wa aina gani? Yaani Harmonize akijazibika, yani umemkwaza wewe kama kinyozi, anakuwa wa aina gani hapo kwamba jamaa kakwazika kweli kweli?
Jamaa hapo ukikwazika ni mtu wa kureact hapo basi afu anaishi hapo hapo kwa.
We. Kwa hiyo jamaa akikwazika hapo hapo tu mzee mnamaliza.
Mnareact hapo hapo namalizana fresh bwana, inaisha fresh, maisha mengine yanaendelea. Wala hakumbuki tena kwamba baba ulimkosea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wewe ulishawahi kumkwaza nini Harmonize? Ulimnyoa vibaya nini?
Hamna, sasa kuna ile muda umekupigia simu bwana, vipi wewe umechelewa nini? Mwanangu mimi nawahi sehemu fulani. Basi inatokea hiyo mara moja moja, unajua.
Okay. Bwana kupigia simu naenda kule kwake mjengoni Konde Village.
Yeah.
Kwa hiyo hajagi hapa mshikaji.
Yes, naendaga tu kwa kule. Sababu pia na yeye yuko busy na majukumu yake mengine. Kwa mimi pia hapo ofisini kwangu kuna wateja wengi, kwa hiyo utapoko busy inakuwa tena shida.
We kama kinyozi wa Harmonize, mziki wa Bongo Flava Tanzania umeshikiliwa na nani? Na nani ambaye anakimbiza kweli kweli kuliko wasanii wenzake? Labda ningependa unijibie swali hili. We kama kinyozi wa Harmonize, tuweke sawa hili.
Mimi naweza kusema kila mtu anakimbiza kwa upande wake. Sina kusema kwamba mfano anakimbiza, kila mtu anakimbiza kwa upande wake, anachoona yeye kwake anafanya vizuri. Mimi naona wasanii wote wanafanya vizuri. Kwa kwangu mimi, kwa maoni yangu binafsi, wote wanafanya vizuri. Sina cha kumchagua eti fulani anafanya vizuri, lakini naona wote kazi zinaenda nzuri. Hicho ninachokiona kwangu mimi.
Kwa hiyo wasanii wote wanaenda vizuri kabisa kwenye muziki.
Actually sio wote, lakini baadhi kuna wasanii fulani ukiangalia kuanzia 1 mpaka 5 wanafanya vizuri. Yani hicho ninachokiona mimi. Kwa sababu nasikiza nyimbo za huku, nasikia huku, umeelewa? Haimaanishi kufanya kazi na mtu fulani utakuwa tu shabiki yake, kuna vitu vingine pia utasikiza pia. Umeelewa? Kwa maisha ndio yako hivyo.
Harmonize anasema kwamba yeye ndio yeye kwenye muziki wa Bongo Flava, kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kafurukuta mbele yake. Harmonize anasema kwamba yeye ndio namba moja, hakuna mwingine. Wewe kama kinyozi wa Harmonize, unavyomuona Harmonize, ni kweli kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja Tanzania nzima, wasanii wote hawamuwezi Harmonize?
Yeye anaweza, unajua kila mtu anajisemea mwenyewe. Mimi naweza nikasema mimi ndo nanyoa, mimi ndo kinyozi namba moja Tanzania na hakuna wa kunipinga. Umeelewa? Hayo ni maoni yangu mimi. Na yeye ni maoni yake, hakuna mtu wa kumpinga. Yes, kwa mtazamo wake ashaona yeye ndio namba moja, hakuna mtu wa kumpinga, umeelewa? Kwa hiyo tumwache mtu tunachokiona kwamba kwake yeye ni sahihi. Na hiyo ni nzuri, mtu kufanya mimi ni namba moja mimi ni kwa mimi namba 1, mimi namba moja, hiyo inakuwa ni chachu, ni kubwa kwa watu wengine kwamba kwa jamaa yani kwa anajiita namba moja, yani ni kitu kizuri. Kwamba utakuwa siku zote ujinenee mazuri makubwa. Hata anayekuona ni mdogo jinenee mazuri tu. Hicho ni kitu kizuri kwa hiyo.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.